KTN News.
Naam, tumalize na taarifa hii. Ndizi au matoke huwa ni chakula murwa sana kwa jamii nyingi. Ndizi hizi huchemshwa, hukaangwa au kupikwa kama nyingine yoyote ile. Ila je, wajua kuwa katika baadhi ya mataifa, Uganda ikiwemo, ndizi hutumiwa kutengeneza mvinyo? Ripota wetu Tobias Chanji amefanikiwa kutalii taifa la Uganda na kutuandalia taarifa hii ya jinsi ndizi hutumiwa kutengeneza mvinyo asilia wa tonto na waranga.
Making them ripen.
Every day is a banana day, au kila siku ni siku ya ndizi. Hii ndiyo kauli mbiu ya mwenyeji wetu Tumushabe Dennis, maarufu kama Banana Man, ambaye kipaji chake ni kutengeneza mvinyo kutoka kwa ndizi zilizoiva. Tupo eneo la Chibale nchini Uganda.
Uende uijenge.
Anatuelezea mchakato mzima wa kutengeneza mvinyo, awamu ya kwanza ikiwa ni kupata maji matamu ya ndizi. Ndizi zenyewe zimetawanywa hapa tayari kutoa maganda yake. Kuna mbichi na zilizoiva. Baada ya kutoa maganda, zinakandwa na majani ya mgomba au nyasi aina ya spia. Ila ukitaka kinywaji kiwe na harufu ya kuvutia, utatumia nyasi aina ya lemon grass.
Yeah, and I will make sure I keep adding leaves until they balance with bananas. 50-50.
Tayari maji matamu yametolewa katika awamu ya kwanza na wageni hapa wanaonjeshwa.
Ungekaa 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 ungekaa, mnanikosea.
Yes, friends are helping me. I don't tell them truth. Yeah, I can easily promise them like 2 liters of banana beer after helping me in making juice. But once it's done, I give them a quarter.
Kwa wale watakao kutengeneza mvinyo au tembo, basi maji haya matamu yatawekwa kwa muda ili kuchachuka au fermentation. Maji haya yanachanganywa na maji ya mtama uliosagwa. Muda wa kuchachuka ni saa 24 ambapo yatazaa mvinyo wa tonto.
And among drinks that we make, we have banana juice. That's the one without alcohol, for babies. And we also make banana beer, the one that is known as Tonto, as our local name for banana beer. And we also make banana gin. Yeah, and for banana gin, we make banana gin for 2 levels. We have gin for 40% and we have strong gin for 60%.
Tonto ni mvinyo asilia na maarufu nchini Uganda. Kwa upande mwingine, kinywaji hiki kitatumiwa kutoa tembo lingine maarufu kama waraji, iwapo ndizi zilizoiva zitachanganywa na maji, sukari pamoja na chachu au yeast.
Yeah, but for making beer, we make sure after mashing underripe bananas with overripe bananas, again at the end, we add overripened bananas to add sugars. Remember, for brewing, we need a lot of sugars, especially in making banana beer.
Tobias Chanji, KTN News.